Jina la Bwana libarikiwe. Basi ngoja tuende kwanza programu yetu ya siku ya leo. Ningeomba kila mmoja tuweze kusimama ili tuende kupandisha bendera, tumkaribishe Mungu kabla tujaanza ibada yetu. Tusimame sote ili tuende kumwomba Mungu. Tunamshukuru Yesu, tunasema asante na shukurani kwa jinsi umekuwa pamoja nasi katika wiki nzima. Umetulinda Bwana Yesu katika mizunguko, tumeenda huku na kule katika wiki nzima, tumeona mkono wako, umetufunika kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Bwana kwa wema wako unaenda kutenda kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa wote wameweza kufika mahali hapa Bwana Yesu Kristo. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, tunaalika uwepo wako uende kwa pamoja nasi. Tunaenda kusimama kinyume na nguvu zote za giza katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba Bwana Yesu Kristo ufunge milango yote ya kuzimu, bali tunaomba Bwana Yesu ufungue milango na madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu Kristo, tukaone mkono wako. Tunaweka programu yetu mikononi mwako Yesu Kristo, hata yule atakayetulisha neno tunamkabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Bwana Yesu, waimbaji watakayetuimbia na programa zote zitakazofuata tunakabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Uwe pamoja nasi, utufunike kwa damu yako Yesu Kristo, tande hema juu yetu. Asante Yesu kwa sababu ni mwema, utaanza nasi Bwana Yesu na ataenda kumaliza pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu tukufu tuomba hivyo tukiamini, amen. Basi tuende kubaki wima, tuende kuimba nyimbo za wokovu, tuchukue vitabu vyetu vya wokovu, tuende kumwimbia Mungu. Tuchukue namba 40. Wimbo namba 40. Namba 40 tuko pamoja. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika Siku zote. Basi ngoja twende kuimba 291, msamaha, 291. Haleluya! Mwimbaji akasema eti alitwaa mzigo wetu akadharauliwa ili tupate kibali mbele za Mungu. Haleluya! Najua tulitembea katika wiki nzima, kuna yale tumeweza kutembea, ndio maana tuende mbele za Mungu, kila mmoja aende kumwomba Mungu katika yale tu, katika mawazo ambayo tumewaza katika wiki nzima, kuna yale tumeweza kutamka ambayo hayakumpendeza Mungu, ili tutakapoenda kuanza ibada yetu tuwe tumekubalika mbele za Mungu. Haleluya! Basi kila mmoja tuende kumwomba Mungu, alafu tuende na mambo mengine. Baba yetu uliye juu mbinguni, tuendelea kusema asante kwa sababu wewe ni mwema, Yesu Kristo. Tunajua Bwana Yesu unatulinda usiku na mchana. Yesu Kristo, katika wiki nzima tumetembelea.
Na wanawake, wakubwa kwa wadogo, tunakuja mbele zako katika jioni ya leo, tukiomba wakubwa kwa wadogo, tukiomba Bwana Yesu kubarikiwa, kusamehewa nawe, tukiomba kutakasa nawe, tunaomba Bwana tukuoshe kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana, kwa sababu neno lako linasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele zako, bali maombi ya mwenye haki ni kama manukato. Ndio maana tunakuja mbele zako Yesu tukiomba Bwana tukubarikie nawe. Yesu Kristo, tukubali katika jioni ya leo, tutakapoanza programu yetu tuwe tumekubalika machoni pako Yesu Kristo, kusiwe hata mmoja ataondoka kama alivyokuja. Yesu Kristo, sote tushibishwe nawe. Roho wako Mtakatifu Yesu Kristo atujalize neema. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tunaweka Bwana Yesu Kristo watoto wetu, tunaweka Bwana Yesu Kristo wa mama zetu, tunaweka kila mmoja Yesu amefanya hatua kwa mbele zako katika jioni ya leo. Yesu akubariki machoni pako. Asante Yesu kwa sababu ni mwema. Tunaamini utaenda kuwa pamoja nasi. Yesu utatutakasa, utatuosha kwa damu yako. Asante Baba yetu kwa sababu ni mwema. Tunajikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Tunakuja jinsi tulivyo. Utukubali Yesu, utukubali kututakasa, utukubali kutuunganisha tena Yesu pamoja na wewe. Yesu, pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba Bwana Yesu tusamehe, tutakasike Yesu. Asante Bwana kwa sababu ni mwema, utaenda kuwa pamoja nasi, na asante kwa kututakasa na kutuosha kwa damu yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tutakuomba. Amen. Amen. Asante. Basi tunaweza kukaa. Basi ngoja nimkaribishe mchungaji aweze kufika mahali hapa atukaribishe wageni ambao wameweza kututembelea katika siku ya leo. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo furaha sana ya kuwepo katika hekalu la Mungu, na kwa sababu ya furaha hii tuliyo nayo, kwa kweli acha tukaribishane. Kawaida yetu na desturi yetu huwa ni wapenzi sana wa kuheshimu wageni wetu, wa kuheshimu mtu aliyetushiriki, wa kuheshimu mtu ambaye anayetaka hata kujiunga kabisa na sisi. Na kwa sababu hiyo tutasema kwanza karibu kwa wazee wote wa kanisa letu, wazee, mashemasi, wainjilisti, watumishi hao wote tuwakaribishe katika nyumba ya Mungu na Bwana wabariki. Asante sana. Na tunaenda hatua ya pili, ninasema karibu kwa mkutano wote mzima wa baba zetu, mama zetu, dada zetu, wadogo zetu na watoto wetu wote, lakini pia wanamuziki na waimbaji wote, karibu katika nyumba ya Bwana na Bwana tubariki kwa pamoja. Sasa hii ni heshima ya kipekee rasmi kwa yeyote yule ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza, yaani ni kwa mara ya kwanza kabisa ndiyo anashiriki hapa, mara ya kwanza anakuja kushiriki na sisi. Tutakuomba mahali uliko na utatueleza jina lako na mahali ulikotoka, alafu kwa heshima kubwa kwa kanisa lote tutakuheshimu, maana wewe ni mtu wa kipekee kwetu, Mungu ameleta katika kanisa kwa namna ya kukukaribisha. Karibu sana kwenye huko, usimame ili utuambie jina na mahali ulikotoka, basi tutakuwa na furaha sana kukufahamu hivyo, kama ni mara ya kwanza kukanyaga mahali hapa. Ambaye ni mara ya kwanza simame ili tumkaribishe kwa heshima. Makofi jamani, makofi sana, makofi kabisa. Achukue kipaza sauti, atatupelekea kwa hawa wageni wetu ili waweze kabisa kutufahamisha. Upeleke hii, nitatumia hii, naona natumia hiyo hapa. Basi asante, jifahamisheni majina na mmetoka wapi. Basi kama itawezekana mahali upo ama umefikia kitu kama hicho. Karibu sana.
Ndio, asante. Mimi naitwa kwa jina la Mashemano Ruwanyika, nimetokea Tanzania, Nyarugusu Kempo.
Asante sana.
Ndo mara ya kwanza kuja kusali na ninyi hapa.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Makofi jamani. Oh, haleluya. Labda ni tuulize tu kwamba kwa hiyo Asante. Unaweza kuwa umefikia wapi? Kwa nani? Kwa
Mahali nilipofikia sijapajua vizuri, maana ningali na muda wa siku 3.
Oh, aliyekuelekeza hapa?
Ni ndugu yangu Maele.
Oh, Maele mtumishi wa Mungu Mtula.
Ndiyo.
Ah, sawa, asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana. Oh, haleluya, asante sana. Mungu akubariki Bwana Maele. Hii jina mpya bwana. Hii ndio ya kitovu sasa. Twende sasa kule mgeni mwingine yule mpya kabisa ameshikiliwa na mtu. Sasa mgeni wetu tabaki unasimama, anaombwa wamtetee. Sawa, uliyemleta mgeni karibu tusikie huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ndiyo, mgeni kwa jina lake anaitwa Kalimbi Danieli Galuga, na yeye mara moja ni mshirika ambaye amekuja kushirikiana nanyi katika mwili wa Kristo.
Asante.
Amen.
Amen, amen, amen. Sawa basi, sasa wageni hawa hawaombi hata tuulize wapi tutawatafutia. Kwa hiyo sasa washirika wetu tumeshasikia wageni hawa, na kwa mzee Maele najua yeye tutaongea naye kiundani ili ya kwamba mgeni wetu tuwe tunajua tutamsalimia namna gani. Amena. Sasa kama heshima kubwa, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Makofi jamani, jamani. Hapo mlipo muwape mikono, muwape mkono, msiogope habari za corona, tunasalimianaga, muwape mkono. Uponyaji upo. Basi kwa namna hiyo tunaye sasa mgeni mwingine rasmi. Hatukutaka asimame, maana ni balozi wa Mungu, ambasaderi wa Mungu. Yeye ndiye Mungu ametutumia leo, tutasikia kutoka kwake baadaye. Yeye wakati atakuja au wakati ana muda wake, niseme tu, yeye ana muda wake ndio anaweza kujieleza wakati atakuwa yuko hapa. Ni mgeni wetu rasmi, kwa heshima kubwa, yeye atakuja kwa wakati wake. Lakini kwa wakati huu niombe msimamizi aje aendeleze na ibada. Lakini tupige vigelegele kwanza wa mama kwa ajili ya mapokezi ya wageni wetu. Asante sana, asante sana, asante sana. Sasa wamama zetu, ngoja niseme hiki kitu. Wamama, hata we mama mmoja tumeingia huko, huyu na mazoea ya kigelegele. Kitambulisho cha mwanamke mahali popote kwa kitu kilicho chema ni kigelegele. Yaani vigelegele katika kazi ya Mungu kwa upande wa kina mama inaashiria ya kwamba hao wamama wanaelewa na wanafuraha na huwa wanafurahia huduma ya kimungu ndani ya kanisa. Amena. Msitufanye kama hii ni semina ya wababa, hii ni ibada, tuko kwa pamoja. Amena.
Asante. Haleluya. Basi wageni wetu mjisikie huru, hakuna cha mgeni tena, mjisikie kama mko nyumbani. Basi ngoja tuanze kupokea ujumbe kutoka katika waimbaji wetu kwaya. Ni kwaya moja nafikiri ndio tunayo, wanaweza kusimama watuburudishe kwa nyimbo, kwa jinsi wamejiandaa. Kwaya wakubwa nafikiri wanajijua kwa sababu watoto hawapo. Kwa hiyo basi karibuni kwa waimbaji wetu, mtuburudishe. Asante.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni.
Muda ngoja tunafika muda mzuri tena wa shukrani. Nimepata taarifa ya mtu mmoja tu, lakini kama kutakuwa na mwingine ambaye anataka kumshukuru Mungu, tutakuwa na nafasi ya dakika 2-3 hivi, utakaribishwa. Basi ngoja nimkaribishe mchungaji, amesema na neno la kumshukuru Mungu kwa yale Mungu ameweza kutenda. Hata sote kama unalia, Mungu amekutendea. Najua ni mengi Mungu anatutendea kila siku, ni lazima tumshukuru ili tumwaibishe shetani. Haleluya! Basi karibu. Basi asante sana, sijui kama kuna mwingine. Basi kama hakuna mwingine tunaweza kuendelea. Basi tunafika muda mzuri tena wa kuweza waimbaji, tukaribisha waimbaji wetu waweze kutuburudisha na ni kundi ya sifa na maabudu, na muda huo huo tunatoa hata sadaka. Sadaka zetu tunaweka hapa, na kama kuna cha kumi bahasha hapa zipo, unaweza ukachukua ili tuweze kumtolea Mungu. Basi tunakaribisha kundi la sifa na maabudu ili waweze kutuburudisha, na wakati na sisi tunajiandaa tunatoa sadaka zetu. Karibuni.
Njoo muda sasa wa Mungu. Njoo chakula ya Mungu hii ya jamaa, tusimame tumwabudu Mungu. Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa unajiweza, lakini Mungu amekusaidia umefika. Kwa hiyo simama tumwimbie Mungu. Amen. Wa malaika taifa la mbinguni, wa malaika taifa la mbinguni, wanaimba na zeze zao, wakishangilia mataifa walioshinda dunia, walioshinda dunia. Wa malaika, wa malaika wanaimba na zeze zao, wakishangilia walio wa malaika, wa malaika wanaimba, wanaimba na zeze zao, wakishangilia walio wa malaika taifa la mbinguni, wa malaika ufalme gani, wanaimba wakishangilia walio mikono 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 wa malaika taifa la mbinguni, wa malaika ufalme wakishangilia mataifa walio wa malaika, wa malaika Wewe ninakutukuza Masia, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Tunajiunga Baba, viumbe vyote vinakutukuza Yesu. Wanadamu wote wanashuka mbele zako wakisema, wastahili Masia, ni wewe, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe, ni wewe Masia, Masia wetu. Asante Mungu kwa sababu unatosha Masia, vinakutukuza, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Haleluya.
Tunakushukuru Mungu kwa kutupa muda mzuri wa kulisifu jina lako na kuabudu.
Ndio.
Sifa na utukufu na heshima zikurudilie milele na hata milele. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Asante sana kwa waimbaji wetu. Basi tunafika muda mzuri, tunaenda kukaribia muda mzuri wa kusikia neno la Mungu. Basi tukae, tutulie, tujiweke mbele za Mungu, kwa sababu ni muda ambao yule mwovu shetani hafurahii. Kwa hiyo inabidi tuweke fikra zetu kumwelekea Mungu ili tuende kupokea kile ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo. Basi namkaribisha Mwalimu Pascal afike hapa amweke mikononi mwa Mungu mnenaji wetu wa siku ya leo na kuweka matoleo vya kumi na sadaka mbele za Mungu. Karibu.
Tuombe. Mungu Baba uliye mahali panapoinuka, katika jina la Yesu Kristo, kwanza tunashukuru kwa kuwa wewe umeweza kuwa nasi katika hivi vipindi vyote ambavyo vimepita. Tunashukuru kwa kuwa tumeuona mkono wako ukiwa nasi. Basi wakati huu tunainua matoleo haya mikononi mwako Baba, tunaomba uyapokee na uyabariki. Bariki wale wote walionyoosha mikono, ubariki mahali walipotosha kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Basi tunatia mtumishi wako ambao umemwandaa kwa siku ya leo. Baba, yeye ni mwanadamu, yeye ni chombo tupu. Basi tunakuomba na tunakusihi unene nasi kupitia kinywa chake. Baba, asipunguze wala asiongeze, ila umubariki. Damu ya Yesu Kristo atakaposimama hapa imfunike, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi kwa heshima kubwa na taadhima tunamkaribisha mnenaji wa siku ya leo afike mahali hapa atufikishie kila mtu kile ambacho Mungu amemwandalia. Karibu mzee.
Nipe saa moja nawe Yesu, nikichoka huko duniani, hata nikiona vita kali, kwani starehe
Asifiwe.
Amen.
Tuna furaha kwa kanisani.
Ndio.
Asanti. Ninashukuru Mungu kwa jioni ya leo kuwa hapa. Mbele ya yote, nitapenda nijulishe kwanza ni nani. Kama vile mchungaji alisema kwa mwanzo kwamba nitajitetea pekee, nimeitwa kwa jina la Mzee Mbeku Lukunja Abel. Ninakuwa mzee wa kanisa. Nakuwa mzee wa kanisa ya communauté ya Sempa pale kwa Afrika, 5e Sempa. Na ingawa ninasimama hapa, nisingelikuwa na chiketi changu cha kanisa, nisingelisimama. Ninakuwa na barua ya témoignage ya kama mtumishi wa Mungu mchungaji, unaweza kukamata. Sababu ninajua wengi tunakuja na kujipa madaraka wakati tunafika huko. Ninaweza kutoka kwa Afrika na pia niko shemasi, nafika hapa mimi nasema niko pasteur reverend. Si ni hivyo? Basi kumbe inafaa nijitetee kwa hali ambayo Yesu anajua. Mungu asifiwe. Mchungaji nilisikia anasema alikuwa Malawi, hakujua wapi mama alikuwa. Mama naye pia alikuwa Malawi.
Hapana.
Hakukuwa Malawi. Mulikutana tu hivi.
Ndiyo.
Yeah.
Damu ya Yesu.
Mulikutana tu kwa damu ya Yesu.
Yeah.
Hawakukuwa na mipango hapana juu yake. Aha. Yesu ni wa maajabu sana. Basi tutashukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kututendea makubwa. Tunakuwa kanisani hapa leo jioni hii. Kitu moja nitawasihi wapendwa wa Mungu, nisingeliingiza kanisa kwa dhambi ya kuteta, kwa dhambi ya manunguniko. Na kwa hayo nitaomba kwa muongozi wetu wa leo, ikiwa ukiona ya kwamba muda wa kumaliza yangu inatimia, ni vizuri kuniarifu na mimi ninaacha.
Kweli.
Ni vizuri kuniarifu sababu isikuwe anavaa pantalon mrefu, anafanya anataka kutuingiza kwa mafundisho marefu. Hapana, ni sharti kuheshimia wakati, si hivyo?
Ndiyo.
Basi tunashukuru Mungu kuwa kwa kanisa leo. Bwana alipenda tukue hapo. Ninashukuru mchungaji pamoja na baraza nzima. Inakuwa karibu wiki tatu nilipokea mchungaji aliweza kunipigia simu ya kusema, baba, tunakuhitaji kama unaweza kufika ku dimanche ya lekati. Basi na mimi nikasema tuachie Mungu. Mungu akitupatia mlango tutafika. Hakika mimi nakuwa na furaha kama nakuwa kwa kanisa hili, sababu nimejisikia ya kwamba ninakuwa nyumbani mwangu. Nilipofika hapa Lexington, nilifika kwa watoto, sikujua ya kwamba hii kanisa iko hapa, na nilienda mahali pengine. Ningelijua mbele kama kanisa hii iko hapa ya na ni hapa ningelikuwa tokea siku ya kwanza. Lakini kuna mara nikifika hapa mimi najisikia sana kama ninakuwa mahali panaonifaa. Acha Bwana wetu apewe sifa. Tutasoma maneno ya Mungu. Mungu anatenda maishara katika maisha ya mwanadamu. Wapendwa, siku hizi ulimwengu tunabaki katika ile kumswahili sijue mkifransa wanasema distraction.
Kugeuza lugha yetu kama ni kupumbazika ama namna gani? Ni hivyo. Wanadamu tunabaki katika kupumbazika, katika distraction, na tunaona dunia kama inakuwa ni kawaida, gisi inaenda ni kawaida, korona inafika ni kawaida, ni magonjwa sawa magonjwa mengine. Kwanza zaidi ukitazama siku hizi, wengi tunasahau ya kwamba korona iko inaenda inatoka katika mafikara ya wanadamu, iko inaenda inatoka, lakini watoto wa Mungu hawawezi kuwa ku distraction. Haleluya! Watoto wa Mungu hawawezi kuwa ku distraction. Ni wenye wanapaswa kuwa kila siku wakiveye, kwa maana hawajui siku wala saa. Wakati mchungaji anasema hakujua mama alikuwa wapi na yeye iko Malawi, ya ninaona wakati watu wanakutilia barriere kwa yale ambao Mungu anakupatia, kwa yale Mungu alishokuahidia, na watu wanatia barriere, wanafanya kazi bure. Yenye Mungu anakupatia hata wazuize namna gani, ni sherti itakufikia. Haleluya. Huyu mama mahali alipokuwa hakujua ya kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu alisha kumtayarisha sababu yake, na yeye mchungaji hakujua ya kwamba Mungu alisha kumtayarishia huyo mama ambaye anakuwa huko, yeye hajui. Plan ya mwanadamu si ya Mungu. Tunaweza kuwa na yetu plan, lakini ile ya Mungu ndio inatimizwa, si hivyo? Ya Mungu ndio inatimizwa. Hebu wapendwa, tutasoma neno la Mungu. Tutasoma neno la Mungu, tutaenda kusoma katika kitabu cha Cantique des Cantiques. Labda sijue mu Biblia ya Swahili gisi inaweza kugeuza ni
Wimbo ulio bora.
inasema nyimbo iliyo bora. Okay, nyimbo iliyo bora, Cantique des Cantiques. Tunasoma kwa sura yake ya kwanza mstari wa 5 na mstari wa 6.
Some Wimbo Ulio Bora 1:6,
5 1 sura ya kwanza mstari wa 5 na
sura ya kwanza wa 5 hadi 6 inasema hivi: mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani.
tusikie vizuri.
Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Amen.
Amen. Haleluya. Yaani tulisikia somo vizuri, tulielewa. Wapendwa, nitawaomba zaidi munipe sikio. Si kwa bure tuliimba nipe saa moja nawe Yesu. Ninataka kukusogelea ili nisikie neno lako. Tusingelikuwa distrait, bali tusikie Mungu anataka kusema na sisi. Hii tunatoka kusoma sawa vile wanatuambia ni wimbo ulio bora. Ni hivyo mchungaji, wimbo ulio bora. Nani anaimba? Nani anasema? Mwandishi wa hii mambo ni Mfalme Solomon. Ni Mfalme Solomon ndio mwenye anaandika, na aliandika kibarua hiki ilikuwa karibu miaka 900 mbele kwa Yesu bado hayazaliwa. Miaka 900 bado Yesu hayazaliwa.
Na ni yeye Solomono, ile wakati baba yake Daudi alikuwa pale ku Yerusalemu, njo aliandika kibarua hiki. Sababu ya nini aliandika kibarua hiki? Kama ukisoma vizuri utatambua ya kwamba Solomoni iko anasema mambo ambayo inahusu watu hawa wawili. Iko mambo inahusu watu wawili. Yeye kwanza binafsi, yeye mfalme, pia binti mmoja mshulemi ambaye alikuwa mgeni. Wapendwa, acha niwaulize, niwapatie ulizo moja. Ninakuwa na vitabu viwili. Hii ni kitabu gani hiki? Acha mchungaji nambari. Hii ni kitabu gani? Ina nini ndani? Ina nini? Maneno ya Mungu iko humu. Sasa hiki ni kitabu tu kingine. Eske vitabu hivi viwili vina tofauti? Vina tofauti? Tofauti yake ni gani? Nani anaweza kunipa tofauti? Ndio ndugu.
Tofauti iliyopo, maneno yaliyomo katika Biblia hutayakuta yote yakiwa kwenye kile kitabu, na hicho kingine maneno yote yaliyomo hayamo ndani ya Biblia.
Ndugu anasema maneno yaliyomo ndani ya Biblia haiko humu mwi kitabu, si hivyo? Na yenye kuwa humo hayamo ndani ya Biblia. Eli ni kweli ile? Lakini kama mimi nasema vitabu hivi viwili havina tofauti, hivi vitabu viwili mimi ninasema havina tofauti, hamnikubali? Hamnikubali? Ndio ndugu.
Mimi naweza nikasema kwamba vyote ni vitabu, hivyo viwili unavyo mikononi mwako vyote ni vitabu, lakini kuna kitabu ambacho kinazungumza ukweli wa maneno ya Mungu na kuna kinginecho ambacho kinazungumza mambo mengine ya kawaida, inaweza kuwa ya kawaida ya maisha ya binadamu, lakini bado haijagusia ukweli wa Mungu.
Sasa Inagusia ukweli wa Mungu na hii haigusia ukweli wa Mungu. Sawa sawa. Lakini mimi naweza kuambia kama vitabu viwili hivi viko namna moja, haina tofauti. Sababu ya nini? Ninajua labda mnaweza kujiuliza, huyu mzee ni nini anachanganyikiwa? Si hivyo? Vitabu viwili mimi nasema havina tofauti. Ni sababu gani? Ninaweza kupasua hii kitabu hiki, ninaweza kukipasua sawa vile naweza kupasua hii Biblia, si ni vitabu tu, si hivyo? Ninaweza vyote viwili kuvipasua. Sasa hiki kitabu kimoja hiki, ile kitabu nikikipasua, maneno yake yenye kuwa ndani inaweza ikapotea. Ninaweza kupasua hii Biblia, ninaweza kupasua, ninaweza sifanye dhambi. Munielewe vizuri. Ninaweza kupasua hii Biblia sifanye dhambi, sababu ni kitabu, lakini sipasue neno la Mungu. Mwanielewa? Naweza kupasua hii kitabu, lakini sina uwezo wa kupasua neno la Mungu. Ninaweza kupasua hii kitabu na neno la Mungu litaendelea tu kuhubiriwa. Haleluya! Neno la Mungu litaendelea kuhubiriwa. Hii ni kitabu, na ndiye maana tunaweza kusema hivi, kama tukisoma Biblia tusingelisoma sawa vile tunasoma vitabu vingine. Biblia inakuwa neno la Mungu ni wakati gani? Inakuwa neno la Mungu ni wakati Roho Mtakatifu anakusaidia katika kusoma. Amen.
Ni wakati Roho Mtakatifu anakuingia, Roho Mtakatifu anakupatia ufahamu wa maneno yenye kuwa ndani, na ni hapo tunaita neno la Mungu, sababu kuna wengine ambapo hawako sawa wewe, wanaweza kuisoma na hawasikie kitu na hawajue kitu, lakini wewe mwenyewe unasoma na Roho wa Mungu ndani yako utatambua ya kwamba kweli Mungu ananizungumza. Haleluya! Na ni pale tofauti iko, lakini ni kitabu kenye kuwa na makaratasi sawa zingine zote. Sababu ya nini tunasema hivyo? Ni sababu mara kwa mara wakati tunasoma neno la Mungu tunakuwa tukiabize neno la Mungu, tunaingiza confusion ya mafikara ya wanadamu. Na hiki kitabu tunachokisoma cha Kantiki, Nyimbo Zilizo Bora, na iko ni kitabu ambapo inaingiza zaidi vijana wengi katika confusion na kutenda mabaya. Kama ukisoma vizuri ile kitabu, ni kitabu moja tu ya ndani ya Biblia nzima inaleta confusion ndani ya mafikara ya wanadamu na zaidi vijana. Kama mtu anataka kutimia kufatana na hali yake pekee, unasikia anamwambia binti, fungula Biblia, fungula mahali fulani kwa nyimbo iliyo bora, soma pale hivi na hivi. Unasikia? Sababu utasikia kule inasema ni mambo ya mapendo, amuru njoo yenye iko ndani, na wengine wanaitimia kufatana na mafikara yao. Acha Mungu atusaidie kama tukisoma Biblia, tuisome na Roho Mtakatifu apate kutufunua. Amen. Hapa Solomon ambapo anatuambia hii mambo tunatoka mkusikia, tunasema ya kwamba iko mambo inatazama watu wawili, yeye mfalme Salomo pamoja na binti mmoja mshuleni. Tunajua ya kwamba Salomo alikuwa mfalme, heshima yake tunaijua, onere yake yote tunaijua, tulisha kusoma mara kwa mara na wanatuhubiri hayo mara kwa mara. Richesse yake ama utajiri wake yote inajulikana. Na huyu Salomo ambaye alikuwa akikamata ufalme mahali babaye alipokuwa, najua aliwahi katika mji wa Yerusalemu. Ni hapa tusikie vizuri, alikuwa katika mji wa Yerusalemu. Sasa ilifika wakati mfalme Salomo naye pia nia ya kuoa inafika. Bwana asifiwe. Ni pale nakumbuka gisi mchungaji alishuhudia hapa. Mfalme Solomon alitaka sasa aolewe, aoe pardon, apate mke, na alianza kujiuliza, nitapata mke wapi? Yerusalema imejaa mabinti tele sana, wengi walikuwa kwa mji wa Yerusalemu, na kila mmoja alikuwa akitafuta ya kwamba ningiliolewa hata na mfalme, ningiliolewa hata na mfalme. Ninajua mabinti wako hapa, labda inakuwa siri ya kila mwanadamu ndani yake. Kuna mabinti wengine wanaweza kusema, ingelikuwa hata fulani angenioa ingekuwa vizuri. Mchungaji, inafika kwa watoto vile, ingelikuwa hata mfalme angenioa. Wacha kwanza mfalme, hata haiko Trump, hata gouverneur wa Kentucky angenioa ingelikuwa vizuri, au ingelikuwa hata mayor wa vile ya Lexington. Ni hivyo inakuwa kwa mafikara. Ninakumbuka binti mmoja wakati niko pale kwa Afrika kwa mji wa Kisangani, binti mmoja alipata magonjwa ya nani ya wanaita ni ya folie, wazimu. Sababu gani? Yeye yuko Kisangani, Joseph Kabila yuko Kinshasa, lakini alisema mimi mpaka Joseph anioe, mpaka Kabila anioe mimi. Na aliingia kumadawa, alienda kuona wafumu, alienda kuona wafumu. Wapendwa, hii nawaambia, naye Mungu anaijua. Ule binti alitosha nguo na alitia mkichwa, alipanda wazimu, lakini Joseph hakumuoa, kwani hamjui hata leo.
Yenye Mungu hakukupatia unaweza kuitafuta hata na taa na hautaipata, lakini ile Mungu anakupatia hata ukuwe wapi itakufata. Haleluya! Sasa wakati ilimfikia mfalme akitaka ya kusema ilifo apate mke naye kwa Yerusalema, Salomo akijiuliza, humu katika huu muji nilikuwa nikiona binti mmoja ambaye roho yangu ilikufurahia. Angalisho, mafundisho yetu ya leo haiko mafundisho ya couple, hapana. Tunaenda ili tupate kujua wapi maneno ya Mungu inatubeba. Nilikuwa nikiona binti mmoja hapa, ni yule mimi namfurahia. Na ile wakati mabinti wa Yerusalemu madefile tu ndio niko anafanya kila siku mbele ya Palais Royal, madefile tu kila siku mbele ya Palais. Unaweza kutembea usiku na mchana, kama haiko yako hautaipata. Bwana asifiwe. Na mfalme akiuliza, nilikuwa nikiona binti mmoja, yule binti iko wapi? Na wakimwambia yule binti hayuko hapa, anakuwa porini, anakuwa akichunga shamba kule, hayuko katika mjini hapa. Na najua kama kuna binti anakupenda na wewe ukamuulize habari ya mwingine binti, ukumbuke majibu utapata kwa ile wakati. Kwanza anaweza kumdharau mwingine ya kupita kipimo, sababu anaona yeye ndio iko pale present. Sasa unauliza mwingine ni nani? Kuna mara waliweza kumwambia mfalme, hatujue kwenye iko, hatumjuake ule, lakini mfalme aliona mabinti wa Yerusalemu na mafikara yake haikuwa kwao, lakini mafikara ilikuwa kwa yule Mshulami. Haleluya! Mafikara yake ilikuwa kwa yule. Sasa mpendwa, tazama mambo iliweza kupita. Mfalme anaacha ufalme wake na kutafuta ajue mahali gani huyu binti yuko, na kuenda anamtafuta huyu binti. Anakuwa kupoli mkuchunga mashamba kwenye kwa wanyama. Mimi ni mmoja, ninajua mateso inakuwa kwa wale wanalima mashamba, sababu wakati tuko kwa masomo tulikuwa tukienda na wazazi watate, tulikuwa kwa vakansi tunaenda kwa mapori, mashamba. Kuna vidudu, kuna joto, jua, kuna miba, kuna mambo kadhalika ya nyingi sana, hasa mahali wanyama wanakuwa na mimea, ni souffrance kubwa, na ndio huko huyo binti alikuwa. Lakini mfalme Salomo alitafuta ili apate kumuona huyu binti, na mfalme alishuka, alienda akimtafuta. Tazama wapendwa, sijui itakufikia namna gani. Unakuwa mahali penye huko kwa shamba, kwa pori, na mateso yetu unako naye ni kuona mfalme anatokea, anafika kwenye usinawaza, utastuka. Haiko vile, si hivyo wapendwa? Utastuka. Binti anastuka, anaona ni mfalme anafika, ni mfalme anakuwa mbele yake. Jo mama, mimi nakuja kukutafuta wewe, ninapenda uwe mke wangu. Haleluya! Ujiimagine kama ni wewe, furaha gani utakuwa nayo ile wakati? Najua ujue furaha gani utakuwa nayo kwa ile wakati. Unajitazama, unajiangalia jinsi yenyewe uko na hali yenyewe uko, na unaangalia huyu ni mfalme anatoka kule, anafika, anakuya kukutafuta wewe na kusema ninataka ili wewe na mimi tuishi pamoja, ninataka nikutoshe kwa hali ambayo unakuwa. Tazama jinsi mwili inaharibika na vidudu, tazama jinsi joto inakuweka tabani, tazama mahali unapoketi labda ni juu ya miti, lakini nataka sasa Uwe pamoja nami katika Palais Royal. Haleluya. Na huyu bibi akaona kama inakuwa ni ishara, akasema basi ikiwa ni vile unakusudia, nami pia ni tayari. Haleluya, nami pia ni tayari. Sasa siku ya harusi inafika, siku ya kufanya ndoa kanisani, tunajaa sisi wote tena. Leo njoo iko siku yenyewe Pastor Julius ataombea mariage, atabariki. Ningelipenda kama kuna kwa couple moja hapa, kuna kwa wa fiancé hapa, kuko wa fiancé? Hakuna pastor, hakuna wa fiancé. Ama basi kama couple moja alifiki, msingesikia haya. Kama kuna couple moja ifiki kwanza, karibu
Mtumishi nani Alex Mama.
couple moja ifiki. Ninahitaji sawa, simame huko wewe mke wako. Ninahitaji waimbaji wane wasimame hapa, waimbaji wane wasimame hapa. Simo couple mkamatana. Mnakumbuka siku ile mchungaji aliombea? Mimi ninayo hata mtelefoni yangu niko nayo, ninajua kadansi ya dansi mlikuwa nayo. Sasa wamama ni mwelekeo, mwelekee hivi. Haya, mkae hivi. Msiachane, mkae vile mnikalaka ine, lakini mwelekee mwende huko. Okay, sawa. Na nyinyi pia mwelekee huko. Hali muungano. Sasa mnaona wapendwa, ili tuelewe neno la Mungu, wale wa mama ni kwaya, ni kwaya. Sasa wanaimbia nani? Wanaimbia couple kanisani, tunaelewana?
Sawa.
Wanaimbia couple. Sasa wako wanaimba na hii couple sasa wako wanaingia, mnatembea polepole. Imwende, mnajua wakati wa couple na inaingia kanisani kuna kuwaka nyimbo zinaimbwa na kuna kuwa vigelegele, si hivyo? Sasa binti naye anavaa ushungi na anafunika na anaona. Sasa waimbaji wako wanaimba, waimbaji wako wanaimba na couple hii inaendelea. Sogeeni mko mnakuja. Sasa wakati waimbaji wako wanaimba, si iko siku ya furaha, si hivyo? Lakini katika wenye kuimba, mama wa kwanza iko anaangalia, anasema unaweza kusimama hata wa kwanza anaangalia, anasema njoo bibi mwenyewe alienda kutwala huyu na shika mwingine huyu mwanamke. Watatu naye anasema lakini yeye huyu bwana vraiment siku yote tuko tunapita tu pale mbele yake, hakuwa anatuona si aenda kubeba huyu vilende ya fie huyu haenea hata. Wapendwa, wanaelewa? Tunaelewana? Sasa kumbi au makwaya yenye kuwa inaimba wanaweza kuwa wako wanaimba, lakini ndani ya roho mafikara yao haina furaha, ni yenye kuteta. Wanateta labda ni binti wala ni kijana mwanaume. Sababu ya nini? Ni yule anapata na sisi tunabaki. Na wakati wanakuwa wanaendelea na kutembea couple hii, sasa huyu binti baba, tusomee tena, anjilia tena, usikie masemi sasa ya huyu binti wakati anatazama wale wenye kuwa kule na iko anawaona kulile voile yenye iko transparent, iko anawaona. Sasa binti anasema nini?
Andika tano nasema, binti anasema hivi.
Binti anasema
Anasema hivi, mimi ni mweusi mweusi,
mimi niko mweusi,
lakini ninao uzuri.
niko mweusi na niko mzuri, na ndiye maana Alex alinipenda.
Enyi binti za Yerusalemu,
Ninyi Binti wa Yerusalemu, anga ikakuwa mko mnaimba.
Mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani.
Haleluya. Ehe.
Msinichunguze kwa kuwa
Msinichunguze mabinti wa Yerusalema,
ni mweusi mweusi,
niko mweusi,
kwa sababu jua liliniunguza.
niko jua inanifanya hivyo sababu wa ndugu yangu walinitia kushamba.
Wana wa mamangu walinikasirikia,
Ehe. Wana wa mama yangu walinikasirikia.
waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu.
Asante pastor. Ni kusema wapendwa, wana wa mama yangu walinichukia, waliniweka nikuwe mchunga mashamba, na hata waliniweka kule. Huyu Mungu wa mbinguni mwenye ninakuwa nikimuomba alinihesabia na alikuwa alisha kunitayarishia, na ndiye maana mfalme aliacha ufalme, hakuona ufalme wake, alikuwa kunitafuta kule kwenye nilikuwa. Haleluya. Unaweza kufanya yako yote, kama Mungu hakukupatia hautaipata. Na wanaweza kukutilia bariere kwa yale Mungu alikuahidia, ni sherti itakufikia. Nakumbuka Daniel alikuwa kwa maombi. Daniel wakati alikuwa kwa maombi, Mungu alisikia maombi ya Daniel na akatuma malaika, uende ukamwambie ya kwamba maombi yake inafika. Lakini wakati malaika alikuya, shetani alizuia maombi ya alifunga ili jibu ya Mungu isimfikie muda wa siku 21. Na ingawa shetani alifunga, lakini sherti ilifika tu kwa Danieli. Bwana asifiwe. Wapendwa, sasa ikiwa binti wa Yerusalemu mwanadamu kama wewe, kama mimi, mfalme anaenda kumtafuta. Ukiangalia huyu binti mshuleni leo hayuko. Ukiangalia mfalme Sulemani leo hayuko. Mimi na wewe tuko. Lakini kunakuwa huyu fiancé mmoja mwenye anakuwa mfalme wa wafalme juu ya wote. Katika mateso ya maskini, katika mateso labda ya kuchelewa kule kwa Afrika, lakini Yesu alikupangia programu. Alipanga asema, ninajua siku moja nitakutosha kwa Afrika na kukufikiza kwa Amerika. Haleluya. Ule Bwana alikuwa alishakuwa na plan kwa ajili yako. Ule Bwana ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Mfalme Sulemani ni Yesu Masia mwenye anakuwa mfalme wa wafalme. Ni Bwana ambaye alitupenda, hakuangalia ufalme wake kule juu mbinguni, lakini aliacha ufalme, hakuona ile uungu wake na akajifanya mtu, anashuka mpaka huku chini. Kumbuka mateso aliyoyapata. Labda Sulemani mahali alipoenda kumtafuta huyu binti kwa pori, aliweza kukanyaka miba sijue, aliumwa na vidudu sijue, joto, jasho sijue yenye ilikuwa. Lakini Yesu Kristo mwili wake ndio ulipata mateso, damu yake ilivuya, msalaba alitundikwa na kupikwa misumari kwa mikono na kwa miguu, damu ilivuya. Mpendwa, kamata kidole chako tia kinywani ukilume meno, ninawaza hautavumilia. Lakini Yesu alitia mkono akakubali bapike misumari, alikubali hata kwa ubavu wachome mkuki. Sababu ya nini? Objectif moja, ili wewe na mimi tupate kuwa pamoja naye kwa ufalme wake. Haleluya, haleluya, ili sisi tupate kuwa pamoja naye. Wapendwa, ndiye maana unaona huyu binti huyu anaambia wabinti wa Yerusalemu, anasema mimi sitamwacha, mimi sitamwacha, ni wangu huyo ninampata. Lakini sisi kuna mara tunasema hata Yesu, mateso kidogo ikifika, hata Yesu mwenyewe anajua, hata yeye peke Bwana shanaona. Kuna mara tunamtwala Mungu mwenyewe tunamtia pembeni, tunamtwala Yesu tunamsahau kwanza nyuma, sababu ya mateso, sababu ya shida fulani. Yo, tungelijua mateso ya Yesu kwa ajili yetu, Tungelishikamana naye. Haleluya. Tungelijua mateso Yesu alipata kwa kututafuta, tungeendelea kushikamana naye. Wapendwa, wakati ni mbaya. Mchungaji, tusomee, twende kwanza sura 8 mstari wa 6.
Hii kitabu.
Ndiyo,
Okay.
sura 8:6 inasema nini?
8:6. Tusome 6 yake sasa, mstari sura 8 mstari wa 6 nasema hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako,
Nitie kama muhuri moyoni mwako.
kama muhuri juu ya mkono wako.
Stop, pastor. Unajua muhuri ni nini?
Kashe.
Ni kashe. Nani anasema hayo?
Ni binti huyu.
Ni Solomoni kwa anasema.
Oh, Solomoni sawa, iko naambia binti Solomon.
Ha? Nani anasema? Solomoni anasema.
Ndiyo.
Anamwambia nani?
Anaambia ule binti,
Anamwambia huyu mshuleni. Anasema
nitie kama muhuri moyoni mwako.
unitie kama muhuri moyoni mwako. Unajua kashe ukaipika kwa kutoka inakuwaka nguvu.
Kama muhuri juu ya mkono wako.
Unitie kama muhuri juu ya mkono wako. Mimi nashangaa leo tunaona watu wanakwenda wanafanya tatuaji kwa mwili. Ingelikuwa kama ni Yesu ndio unamtatue katika mwili wako, ingelikuwa vizuri sana.
Amen.
Ingelikuwa Yesu.
Kwa maana upendo una nguvu kama mauti.
Ya. Upendo una nguvu kama mauti. Sikia pale ni mfalme ndio yuko anamwambia binti, sababu nilisumbuka kwa kukutafuta, nilikutosha shambani, mahali wa ndugu yako walikuweka, mahali walipenda uteseke kule, lakini mimi nakutosha kule, ninakuweka hapa pamoja nami. Unitie kama muhuri moyoni mwako, unitie kama muhuri mkononi mwako.
Amen. Amen. Kweli kabisa.
Kama upendo huo kama una nguvu kama mauti.
Una nguvu kuliko mauti.
Wapendwa, unajua upendo wa mauti, mauti hata umfanye namna gani hawezi kutikisika. Mauti hata ufanye je, hata ufanye je, mauti anabakia mauti, yuko pale. Na ule upendo wa mauti ni Solomon anamwambia huyo binti. Na Yesu anasema kwa siku ya leo, huyo Yesu ambaye aliacha ufalme wake juu na kushuka, utaketi mchungaji.
Asante sana kwa sababu tumemalizia ni kitabu.
Na huyo Yesu ambaye alipata mateso, je, anakuuliza ni sababu ya nini hapa duniani juu ya shida kidogo unataka kuniacha? Kumbuka mateso nilipata, kumbuka damu yangu ilivuja kwa ajili yako, kumbuka misumari nilipigwa kwa ajili yako, kumbuka jinsi nilizarauliwa, nilitemewa hata mate, kumbuka nilipigwa hata fimbo, lakini yote ile sikuikataa, sababu nilipenda upate uzima wa milele. Haleluya. Yaani sisi wanadamu, Yesu anatuambia upendo gani tunao kwa ajili yake. Labda ningeuliza kusema wamama wanakuwa hapa, nani anampenda mumewe kwa 100%? Siwezi kuuliza sababu itakuwa shida. Sipende kuwa vikwazo. Sababu niliona siku moja ndugu mmoja mtumishi mmoja aliuliza kwa kanisa, wamama wanane wako Maria hapa, walinyosha vidole. Sasa si tuko ngambo wa baba, tunakaa ngambo, makanisa nyingine za kule kwa Afrika, wamama ngambo, wa baba ngambo, na kusema nani anampenda bwana yake 100%? Nani anampenda mke wake 100%? Aliuliza wa baba, nani anampenda mke wake 100%? Baba alinyosha vidole, lakini kulikuwa mama mmoja anaangalia, anamuona bwana wake anyosha, akasema Yesu, umuone huyu bwana huyu. Muone huyu bwana huyu. Huyu hakose ulozi huyu. Haleluya. Wapendwa, tushikamane na Yesu. Yesu alipata mateso kwa ajili yetu. Tunakuwa tunatraverse kipindi kibaya. Wanadamu tunakuwa tunashikamana na mambo yetu, na maproje yetu, na pesa yetu, na kazi yetu, na mambo kadhalika. Lakini tunasahau ya kwamba tushikamane na Yesu. Tunakuwa tunatraverse periode mbaya ambapo maandiko inatuambia siku za mwisho mtaona mambo kadhalika, na ndio tunakuwa tunaiona. Je, haikatazwi tutumike Haikatazwi tubaki katika maproje zetu, haikatazwi, ni vizuri, lakini tujue tushikamane na Yesu Kristo ambaye anakuwa Bwana wetu harusi. Siku atakuja, tusikose kuwa pamoja naye katika ufalme wake. Bwana tubariki kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Pigeni makofi na shangwe na vigelegele kwa Mungu wetu siku ya leo. Asante baba kwa neno nzuri. Aliye nasikia ameweza kusikia, tumechukua. Barikiwe sana. Basi kila mmoja ameweza kusikia, amesema neno nzuri sana, tushikamane na Mungu. Unajua sisi Wakristo au walokole tunamchukulia Mungu Waislamu, yaani wao kumbadilisha au kwa jinsi wameshika dini, hata ukate shingo hawezi akakataa. Na akiokoka, yaani akiokoka kweli ameokoka, hata ulete shingo mwambie nitakuua, atakwambia kata shingo, haondoki. Lakini sisi tunaona kama Yesu ni kawaida, wakati ndio tumeshika kitu ambacho ni cha maana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tushikamane na Mungu wetu. Asante sana mhubiri wetu, Mungu akubariki na kuzidishie zaidi. Basi bila kuponda muda, kwa sababu programu zetu ni nyingi, tunafika muda mzuri wa matangazo, kwa sababu tuna programu nyingine. Kwa hiyo ngoja tufanye haraka, twende haraka. Ngoja nikaribishe wa matangazo aweze kufika mahali hapa atufikishe matangazo. Karibu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Naona mzee Albert pale ameniacha kabisa mpeni. Nilikuwa na wazee angalau ataendelea, niendelee kufaidika, sasa nisikia nakata. Basi ni hayo tu. Amena. Jambo la kwanza tunashukuru kwa msimamizi wa ibada mzee Emmanuel, Mungu ambariki sana. Na pia tunashukuru kwa mgeni wetu, baba yetu, mzazi wetu kutulisha maneno ya Mungu. Amen. Na tunashukuru wazee kabisa kwa kumwalika mzee. Mzee haujachelewa kuhama ukijisikia. Haleluya. Kwa sababu mtu hata mtoto alipotea lakini alikumbuka wazazi wako akarudi. Haleluya. Kama naye ametambua mlango, basi ile mlango yetu hatuifungaji, iko wazi baba. Ujisikie tu kuwa huru. Amen. Maana tunaona tukiwa na wewe tutafaidika sana. Mwache niseme kilichonifurahisha kwenye neno hili. Amen. Nimesikia niiseme upendo wa mauti. Haleluya. Hilo neno sitakupatia homework, lakini mimi najipatia ile homework kutafakari ile neno upendo wa mauti. Haleluya. Mungu akubariki mzee.
Haleluya. Tusimame. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo Bwana. Ngoja nimwombe Mchungaji Jackson aweze kuomba kwa ajili ya kanisa, wale watakaoondoka na wale watakaobaki. Naombe baraka kwa kanisa nzima katika wiki nzima yote tunaenda kumaliza. Karibu mchungaji.
Tuombe. Mungu Baba Mtakatifu, Mungu uishie mahali pa kuinuka katika kiti cha enzi, sifa na utukufu zikurudi Baba yetu uliye hai, kwa Kibali cha kuanza ibada yetu mpaka tunaenda kuimaliza, na hatujamaliza, kuna dakika ambazo zimesalia kwa ajili ya kukumbuka mwili wako na damu yako. Mungu, kwa wale ambao Mungu wamekuwa na muda wa kutoka nje, uwatangulie, na sisi ambao Mungu tutakaobaki kwa muda utatutangulia na sisi pia kwa muda wetu ambao tutakuwa tumekwenda kumaliza kukumbuka kufa na kufufuka kwako. Bwana ututangulie, na wiki nzima hii tumeanza hapo kesho utaikabidhi mikononi mwako kwa watoto wetu watakapokuwa shuleni na tutakapokuwa makazini. Mungu tutakutanguliza katika wiki nzima, uwe pamoja nasi, utulinde na kutuongoza, ili tena siku ya Jumapili kama hii tukutane sisi sote tukiwa wazima. Asante Mungu, tuna imani ya kwamba tumekwenda kuyaomba na kuyatenda, Mungu utakwenda kuyatimiza katika maisha yetu. Tumekwenda kuomba na kuamini, Baba wetu uliye hai. Amen.